Ilikuwa ina rekodi bado? Ah, unaanza ingine.
Sasa tusikie story ya
Alikuwa amenitia.
Tusikie story ya form 4.
Mzee.
Ehe, tuambie sisi tuko hapa tuko tusikie.
Huyu demu alinitia crazy. Sasa wakati nikampeleka kwetu. Nikampeleka kwetu nikamwambia mama. Mama zee, mwanzo nilianza kumwambia mama, basi kuna mtu hapa nimeleta rafiki yangu kesho akuja atuone, unaona?
Nyumba tatu.
Mama akasema sawa, kutoka wapi? Nikamwambia mama ni msichana.
Ongeza volume.
Nikamwambia ni msichana.
Eh.
Akaniambia sawa, mwambie
Udaku vile sauti.
Itakuwa sana.
mwambie akuje.
Unapoteza energy.
Mwambie akuje.
Eh.
Sasa ile siku alipokuja, akuja hapo hivyo, tukapika, tukakula. By the way, mamangu aliniambia tu, unaelewa kuwa mwili? Okay. Sawa, tuende.
Yaani huyu ndio umeamua. Na nitakutranslate.
Eh, iko hapa translator akasema Diana ndio ameamua.
Sasa wakati sasa mimi nimefika form 4, nimefika form 4, huyu demu si ako
Diana niletee omena.
Omena utachukua thank God.
nje term ya kwanza. Sasa term ya pili kuenda
Ati nini?
Nakuleta omena.
Utachukua.
nje ameolewa.
Tulia.
Kuna mimba tayari.
Umeenda form 3, yeye amemaliza shule.
Mimi niko form 3 ako form 4. Sasa nimeingia form 4, yeye ametoka ako nje. Term ya kwanza, term ya pili ako na mimba.
Ulikuwa unataka afanyiwe na nani kama wewe uko shule na yeye ako nje?
Si yangu.
Unajua yeye ako na full time.
Yeye ako na full time, wewe uko kwa shule.
Wewe uko na schedule, uko na schedule.
Sasa mimi si nilikuwa nataka ningoje nikuje nimuoe.
Unamuoa na nini? Nini uko nayo?
Hiyo ni ile ikosi.
Huyu kijana alikuwa na kiburi.
Ikosi ni ile yenye walikuwa wanakutana tu kwa mto.
Yeah, mlijuana wapi kwa mitungi ya maji?
Wanadanganyana katikati ya miti.
By the way, unaona mimi nilikuwa nachukua nyumbani hata mama akiwa. Kwa sio ndio nilikuwa naleta.
Hey, mamangu mlikuwa mtu kama huyu.
Atakukimbiza. Unajua inafuatilia, acha
Utamwaga
Wacha
nikwambie.
maji.
Inafuatilia umemweka aje.
nikwambie kitu moja mjamaa.
Eh?
Mimi hata nikiwa mkubwa venye niko mkubwa hivi.
Unafuatilia umejiweka aje.
Diana, si umesema huna sukari? Chukua hiyo.
Nichukue?
Eh.
Eh, ndio maana nakupenda.
Eh, inaitwa aje? Eh, inaitwa aje mjamaa?
Ndio maana I love you so much.
Unaona mimi hata nikiwa mkubwa hivi.
Mm.
Mimi hakuna siwezi toka hapa niende na mwanamke ati nimechukua msichana ati ameenda kulala kwangu kwa mama yangu.
Ni sasa.
Sasa unaona mimi kama saizi nikitoka naenda kwa my mom, si nyumba yangu tu iko hapo.
Wewe ndio mdogo.
Ah, mimi ni watu that born.
Yaani bwana unafaa
Eh.
Acha nimuone kofia.
upelekwe huko karibu na
Sasa unajua my mom ndiye anakaa na my son, unaona?
Kaa
So ati venye ati vijana tunachukuanga dem ati
Yaani uko na njugu kwa nyuma ni za nini?
Si za kuongeza nguvu za
ule demu wako umeleta kwa nyumba. Ati umeingiza. Hai. Alima atawatandika huko
kofia sijui penye.
mama hizi ngapi?
mshangae ile ujue.
Unajua?
Kwa Hey, wewe unacheza, wewe uko na mama mzuri.
We uli form 3, form 3.
Form 3 unaleta msichana
Hey.
Ndio.
kwenyu kwa nyumba na mama yako amenyamaza.
Hey.
Wewe uko na mama mzuri. Hey.
Babangu anaweza kuelewa lakini mamangu
Hey. Mimi nakwambia mama yangu ataanza kuchemsha maji akiimba.
hata baba unajua? Mm.
Ya, umjue mnachomwa. Ataanza kuchemsha maji akiimba.
Si ndio nimemwambia unasukia tu maji wa.
Eh. Eh, usikie anauliza madaktari waligoma ama bado wanaendelea?
Hiyo ujinga sitaki kusikia hapa kwangu.
Kwa sababu kunaona kuna watu watalala hospitali hapo.
Eti hii sub county hospital iko na ambulance.
Unaleta wapi?
Oh, yeah.
Eh. Wewe. Bana mo.
Nakwambia from that time mpaka saa hii sijaipeleka.
Diana, usituanguzie sehemu nyeti hapa.
Ungekuwa nyumbani sasa ungekuwa umeintroduce watu wangapi?
Ungekuwa umetia, mwacha kuintroduce mtu angekuwa ametia mimba watu wangapi?
Wasichana wangapi? Achana na mimba before
Kutia mimba.
Madem.
Fei, kuja ukae hapa, kuja ukae hapa.
tufike kwa mimba.
Tunaweza tukafikiria tuongee tukue mabibi na mabwana.
Kitu ilinisaidia sikutia mimba watu wengi.
Aya.
Kwani ni wangapi umetia?
Kutia watu wengi.
Akutia mimba watu wengi. Umetia wangapi?
Hiyo upata ujinga.
Ametia watatu ama wawili.
Nimesema kitu kenye nilisaidia sikutia watu wa mimba, nilikuwa niko busy.
Mimba.
Nilikuwa niko busy.
Uko na mimba ngapi huko nje?
Sina mimba. Si, nilikuwa niko busy.
Huwezi kuwa nayo, si hatujasema tunakuza watoto wangapi uko nao huko nje.
Unaona kitu kenye ilinisaidia?
Waongeze nguvu.
Eh.
Niliingia kazi ya restaurant ndio ilinisaidia.
Hata hii mimba ya Diana si yako.
Hii nani yangu siwezi danganya.
Hapo sasa imeenda.
Hii imeenda, hii imeenda.
Hii nayo siwezi ruka.
Imeenda.
Hebu angalia na watu wamelala.
Wamelala.
Ai. Unaniua.
Hiyo nayo siwezi ruka.
Niwapatie pararaisa. Kuna kaparaisa ya chakula hapa.
Paradise ndio nini?
Kaparaisa.
Hii ni nini? Maharagwe?
Njugu, njugu.
Si maharagwe.
Ai, hapana.
Hii
Mamake anachukia njugu.
Eh, hii sasa
inaitwa majembe.
Hii imekaangwa.
sasa ukichukula njugu sasa hivi uamshe utakaa
Sasa kama hujakaanga unatupea ya nini?
Si njugu mbichi ndio nzuri ya kuweka.
Hii ni majembe.
Diana anapenda raw. Ushasikia akisema anataka CD.
Sikia. Sikia. Hii inaitwa majembe.
Majembe yani.
Majembe.
Kuna wakati nilikuwa Saudia, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Musa.
Mu Nigeria.
Sasa hii mbichi mtu atakulaje?
Alikuwa, unaona,
Twende ukarange.
Hizi ndizo na
alikuwa anachukua hii, unaona?
Eh?
Hii huwezi ingia hii.
Ndizo nakaa.
Unachukua hii njugu mbichi.
Hiyo umechukua hapo kwenye mfano.
Anachukua njugu mbichi,
Hizi ndizo waliniambia hata nikule sana.
Kama mchele.
anachukua njugu mbichi, anachukua mandizi, anachukua maziwa, mayai, alafu na nini?
Oh. Power iko
Inaitwa aje? Na maziwa, alafu ana blend.
Ana bread tu. Si ni kama huyu venye anafanya
nafikiria ni yangu umekuja message.
Alafu sasa ana blend, anakunywa.
tu.
Alikuwa anasemanga jigi jigi power.
Umesikia hiyo? Imewapita.
Mimi nimesikia tu wangu.
Masikio yangu ni venye huyu anafanya.
Nani huyu anafanyanga?
Mwenye nyumba venye anafanya.
Fanya.
Hakuna mwenye nyumba sina.
Ndio maana Diana ameishiwa na nguvu hivi. Anapigwa.
Asikupige kuni wakati wa mwenye uko mgonjwa.
Eh?
Punguza maji.
Sasa tulikuwa hapo kwa kuolewa form 3.
Ati anasiaga ana blend.
Oh, unajua mnakatisha udaku. Tulikuwa hapo kwa kuoa ukiwa form 3.
Udaku.
Mmeleta ya majembe hii.
Hii rudisha,
Hizi ni majembe hizi.
Hii ni ya kulima.
rudisha huko, hii inatuconfuse.
Italeta confusion. Unaona tuko watatu kwa wawili.
Hizi ni majembe.
Sasa itabidi mmoja aende.
Mimi ni spectator.
Nani ataenda?
Mimi ni spectator.
Wewe kwanza unakaa wewe form 3 huwezi leta.
Tutamendea.
Wewe kwanza wewe ndio utaleta shida, utasema. Unajua mtu anaweza kaamua toke hapa ni mimi tu. Mkiongea Kikisii, mseme hii nugu inafanya nini hapa? Unajua sitajua.
Ah, ah. Eh.
So, by the it depends with the parent you have. Yeah. Unajua unaweza pata kuna mzazi mwingine hata hauwezi muongelesha.
Mm.
By the mimi I wish nikae na mtoto wangu ambaye tutakaa naye chini, tunaongea naye vizuri, naambia mtoto wangu. Yaani you feel the love. Kama tata nikuulize kitu kimoja.
Yaani ukuwe friend ya
Niulize.
Yeah.
Wacha niulize swali.
mtoto.
Napenda maswali.
Uliza. So nataka nikuulize kitu kimoja.
Ni wewe ndio unaniuliza.
Let's say you have your daughter, this is your daughter. Now let's say she's 15 years. Sasa venye ako 15 years, akuja kwambia, yeah?
Speak English. Speak English. No Kiswahili.
Yeah.
English mushkila.
Kiswahili mushkila.
Yeah, I can talk.
English okay. English good.
Yeah, I can talk.
Yeah, talk.
Yeah. So this is your daughter. She come and tell you, hey dad, you know what?
Condom.
I have a boyfriend. What can you do?
My daughter comes to me and she says, yeah, she says she has a boyfriend.
Yeah, she's 15 years. Yes. She's 15 years.
Yeah, I just tell him, go and bring your boyfriend to me.
Okay. What reaction you will do?
I will become. First, I will just take it easy. As kamati ya roho chafu, I will become.
Yes.
I will prepare a good meal for them.
Unatulia kwanza.
And then I will call Masai friend of mine. And I tell him, bring me two nyaunyu strong.
Okay, like jokes aside, so you jokes
See jokes. I will nyorosha them.
But akifika 18 it's okay.
No.
Anaweza kuja na rafiki, na rafiki.
Bro, wacha nikwambie, kuna vitu huwezi happen.
Yeah.
Mimi ni Mwafrika. Kuna vitu huwezi happen. Sikufichi, mtoto wangu wa miaka 15 ati akuja niambia kuna boyfriend.
Kabla amalize kuongea kofi amepata kwanza.
Yeah.
Nitamtandika akiwa anatoshana hivyo.
Eh?
Wacha nikwambie kitu moja tunastahili kuelewa. Huyo mtoto maisha yake ikiharibika si yake, atakupe stress.
So
Huyo mtoto akienda apate mimba, ataleta hiyo mtoto wapi?
Hata we.
Ataleta hapo. Nani utaanza utalea mtoto na ulee mpaka mtoto wake. Unaona? Mtoto wa miaka 15 anastahili kuwa kwa relationship kwa sababu akipata ball ataumia. Hakuna mtu anamuoa, ni kumtumia tu.
So
So kila kitu ifanyike kwa wakati wake. Hata 18 ustahili unaweza 18 unaweza kugonga gonga 1 2 3, lakini usipate mimba.
So wewe, shida yako ni mimba, hauchungi ukimwi ama magonori ama nini?
Nani? Nani?
Chakadara, we ni mimba tu.
Sasa nikimzuia kupata mimba ni kumaanisha nini? Nimemzuia ngono.
Utakuwa umezuia kila kitu.
Ngono.
Haya.
So hakuna mahali ataonana na gonoria, ataonana na nini? So wewe kwa sababu ulikuwa unaleta kwa nyumba uligonjeka gonoria.
No. Kuna kitu nilikuwa nataka kuteka. Kila mtu nataka nipe mawazo yake kwa hiyo kitu. Wewe utapiga mtoto wako.
Vizuri, mimi kwangu tanyorosha.
But
Nataka kila mtu nataka
aja tu mimi kivyangu siwezi mchapa. Watoto wa siku hizi the more unamchapa, the more anapepa kichwa anasema daddy ananichapa kama ninamuonesha.
Demo anabeba kichwa.
Sasa acha nifiche.
Kwanza hiyo siku anatoroka nyumbani wiki mzima tena.
Wewe utapiga mtoto wako akikwambia hivyo.
Sikiza nikwambie majamaa. Unajua dawa ya moto ni moto. Usiibembeleza punda kwa mteremko.
Si kumpembeleza.
Mtoto akitoroka wa 15 years, atoroke aende alale kwa mwanaume wiki moja, arudi, hawezi ingia kwangu.
Utafanya aje?
Kwa huyo mwanaume rudi huko.
You cannot do that.
Wewe ndio unajua. Wewe ni wewe.
Mimi babangu huyo
Sikia.
Sikiza nikwambie mojamaa, Wakati utaonyesha huyo msichana ati anaenda analala kwa mwanaume
anamkatanga hivi.
Na anarudi unamkubali, atazoea.
anakuja kwako unamfungulia, atakaa wiki 2 tena atoroke wiki ingine moja.
Baba yangu alikuwa ananikuta kwa kakona fulani.
Ile ingine atakuja na mimba.
Maybe nimesimama kwa kakona fulani na kijana hivi. Sometimes kwetu ni karibu na mtoni sana. Napata kuna watu vijana tujana.
Eh? Unacheza
Napata kuna watu vijana tujana. Hapo around niko around 15, 16.
Saizi uko?
Una babangu alikuwa ananikuta kwa kakona fulani.
Lakini acha nikwambie.
Akinikuta hapo, ile kukimbia yenye tutakimbishwa na huyo kijana.
Diana, kwa hivyo ulianza story ya vijana kitambo.
Hiyo ndio yenye tutatolewa hapo, hakuna kijana mwenye alikuwa anakuja kunisimamisha tena. Juu kukimbishwa yenye atakimbishwa na mawe yenye atakuwa anabebewa na kirushwa akikimbia.
Wacha nikwambie, kamati.
Hata wewe jaribu.
Sasa
You have failed.
Hapo jaribu.
Diana, sasa we ulilala mwanaume ukiwa na miaka ngapi?
How old? Yeah. Thank you. Good question. Good question.
Umeuliza swali nzuri.
Wacha tujibu.
Okay.
Mimi 15.
Mimi kufunguliwa. Nimefunguliwa na 16 years.
Wow.
Hey.
Kufunguliwa hivi.
Haya, sawa Diana, tumesikia. Wewe mwenye umeuliza swali. Kaa kwako.
Back to sender.
Nimefunguliwa nikiwa 16.
Back to sender. Isaiah 54:17. No weapon fashioned to you shall prosper. We shall send it back to the sender.
Back is to the owner.
Yeah, back to studio.
Okay. Wacha mimi niwaambie, si unaona? Mimi nilifanya nikiwa form.
Ama bado hujafunguliwa.
Hapana.
Hatujakuuliza ulikuwa darasa ngapi?
Ukiwa miaka ngapi?
Ulikuwa
Na miaka 20.
20.
22, ulikuwa kwa shule, ulikuwa form.
Sio form 1.
Ulikuwa form 1 ukiwa na 20.
Hapana, form 4. Mimi nilikuwa form 4 na 20.
Form 4 umemaliza ukiwa na 20 years. Form 4 unastahili kuwa 20, unastahili kuwa unamaliza university ama high school.
Yeah. Hapana. Unamaliza 18 ukiwa form 4. Sasa kuna hapo nyuma kuna vile ilienda.
Kuna delay mahali.
Kuna mimba ilipatikana hapo katikati.
Hapana, sijawahi toa mimba.
Kurudisha.
Kuna delay, ni delay si eti ni mimba.
Ulikuwa unacheza safe.
Hapana, mi sikuwa icheza. Nilicheza nikiwa form 4.
Mimi nilicheza nikiwa na hizo nini?
Ukaipeana vizuri.
Nikiwa na hizo
Ukapata mimba.
Nikapata mimba.
kuna hizi ugonjwa zenye wanaita.
Thank you. Kawaida.
Kawaida.
Kuna hizi ugonjwa zenye wanaita hizi.
Ulipata gonorrhea?
Ah, ah,
Sasa usinishike tafadhali. Kuna super gonorrhea.
Kuna hii ugonjwa ukienda ya wasichana, ukienda kunini kuona period tunaumwa na tumbo, wanaziita kwa Kikisii chinkeketa.
East. Yeast infection.
In Swahili, I don't know.
Ah.
Kwa Kikisii wanaziita chinkeketa.
Ile yenye
Ukienda sometimes
Cramps.
yeah, cramps.
unakaa like 3 months huoni rangi.
Yaani wanaume tunajua ugonjwa wa wanawake kuliko wanawake.
Huoni rangi.
Sisi ndio tunaambiwa.
Sasa si hapo nimeanza kudate date, nilianza kudate date Mkamba. Hiyo wakati nikiwa na 16 almost to 17 years.
Ndio maana uko na umkamba mingi.
Na hutaacha kukudate hao Wakamba.
Nimeanza kudate date Mkamba. Au Mkamba tena sitaki kwa macho yangu.
Alikufanyia nini?
Ni ya huyo mwanaume huyo kijana afanya nikachukua Kamba. Sasa hiyo sasa niko na hiyo shida.
Sasa kuongea na bibi.
Tukaenjoy mwaka mmoja, tukaenjoy vizuri na yeye.
Mlikuwa mnaenjoy nini?
Si tunaenjoy hiyo kitu.
Wewe una hata adabu.
Sasa ile kusumbuka, step mama akasema, akaambia baba, huyu mtoto amesumbuka sana na hizo vitu zikizidi akiolewa hata ndo kupata mtoto.
Ukapewa dawa ukashika mimba.
Nikapewa dawa. Ile kupewa dawa.
Hiyo dawa inakuanga active sana.
Ile siku yenye nilienda kwa huyo Mkambo, hiyo ndio siku yenye nilibebana.
Sasa unamchukia ya nini?
Sasa kumchukia,
Na uko na damu yake.
Kwa hivyo kuna dawa ya kutega mimba, simu nisaidie nayo.
kumchukia.
Hapana, si ya kutega. Kuna hiyo cramps wakati inakuuma, kuna dawa ya kienyeji wanakupea.
Ya kuactivate.
Inaata.
Ukipatiwa.
Sasa hiyo unakuwa sensitive. Unaenda saa hiyo mimba ndio hiyo.
Enyewe nimekubali, nimekubali muambe muende Kongo.
Huyu anajua story yangu. Huyu anajua story yangu.
Endeni Kongo.
Sasa kumchukia ni ile kuniacha na ball. And then huyo mtoto wake akakufa. Nikafanya operation ya bure na mtoto akakufa. Kalikuwa katoto kasichana. Kakatolewa kumaliza akakufa.
Labda alikuroga, labda alikanini.
Alikufa. Siku nilijaribu kusukuma.
Ile unaona
Karibu nikufe.
Sasa utasukuma nini 16 years?
Hapana, wakati nilikuwa nimefika around 18.
Unaona kitu watu wajue na mapenzi, kitu watu wajue na mapenzi, mwanaume hawezi kupea mimba ya kuacha.
Si 16, 18 to 19.
Saizi kuna mataliban wengine
Mbona?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu kimoja.
wakina Kevo na Jonte.
Mtu akijua tu amekupea mimba saa hiyo hiyo.
Shida, sikia nikwambie, shida ni ile mtu kama sijakupenda naweza kuwa Nimekuona hivi, nataka tu unipe kitu.
Ameanza.
Sina haja, nataka kitu. Wewe umenipenda, unaelewa? Lakini kama yani ni ule the choice, kama ninakwambia kama unapenda mtu unachukua the choice of yourself. Ikikupea mimba. Kuna yule mtu anasema kamati sasa hivi nikipea mimba.
Mwambie uko nani? Leta nimsalimie.
Zaya
Leta nimsalimie.
Unataka kuongea na baba?
Eh, kwani sitamsalimia kwani?
Leta tu
Mwambie tumsalimie. Mwambie pawa iko Gulf.
Mwambie tuko
Wewe.
Tunataka kujua kama ameoa.
Wewe.
Watoto.
Wairire.
Kuna nyumba, kuna watoto.
Eh, jamaa. Eh, ka meeting tora ake. Gokwana ore noyo ora oyomo. Eh, mogeni ki? Mogeni ki? Ah. Musamba, musamba.
Tata.